Vingi, na hivyo vipaji vikiendelezwa na wazazi nyumbani, basi tutakuwa na watoto na taifa ambalo ni zuri sana huko mbeleni. Tumeona taasisi imeweza kujiongeza, tunaweza kusema Kiswahili cha sasa, imejiongeza kuhakikisha inatumia teknolojia kusaidia wanafunzi wake pamoja na watumishi wake wasipate changamoto katika kuhakikisha wanatimiza usafi na mazingira yetu ambayo yanatuzunguka. Tumeona wamefanikiwa kuwa na jiko la kisasa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wapate chakula kilicho safi, wasipate athari yoyote ya afya huko mbeleni. Na tumeona wameweza kupata mashine kwa ajili ya kuwasaidia kuhakikisha usafi wa nguo za watoto wetu unafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwasupport kwa namna yoyote, na sisi tunaomba wazazi pia tuendelee kulipa ada kwa wakati ili shule iendelee kuongezeka na kufanya vizuri zaidi. Makofi kwa chuo, kwa shule. Tumeona hapa wanafunzi wanafaulu vizuri kwa miaka mitatu mfululizo. Tumeona wameweza kufanya vizuri kwa 100%. Inamaanisha darasa likiwa lina watoto 29, wanafunzi wote 29 wanaenda sekondari. Ikiwa na wanafunzi 40, basi wanafunzi wote 40 wanaenda sekondari. Kwa hiyo wito wangu kwa wanamkalama, tujitahidi basi kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka majumbani waje shuleni wapate quality education ili waweze kufaulu vizuri kwa ufaulu wa alama A chanya kama tulivyoiona hapa. Makofi kwa shule kwa ufaulu mzuri sana ambao wanaendelea kuonesha. Ufaulu huu utaofanya nchi yetu, jamii zetu kufanya vizuri na kuwa na watoto ambao wana uwezo mkubwa, confidence ya kutosha, kuweza kujielezea na hata kueleza namna ya kudhibiti changamoto zozote zinazowapata katika maisha yao. Tunawapongeza pia shule, tumeona hapa ameweza kutoa motisha kwa ajili ya watumishi wote ambao wamefanya vizuri kwa miaka. Tumeona kuna watumishi wa miaka 10 ameanza na shule na mpaka sasa hivi yuko na shule. Hii inaonyesha jinsi gani shule ina ushirikiano mzuri sana na watumishi wake. Tunaupongeza sana uongozi wa shule, na sisi kwa huyo mtu ambaye ana miaka 10 kama City College Tanzania tutaongeza pale 100,000. Pia tumeona wanafanya vizuri katika kuhakikisha wanafunzi wao wanapata ufadhili. Hapa tumeona changamoto ni kupata ufadhili kwa wanafunzi ambao wenye wako kwenye mazingira magumu. Kwa kuwa sisi ni chuo cha science au chuo ambacho kinatoa kozi za afya pamoja na kozi tofauti acha na afya, tunatoa pia kozi za kilimo. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote atakayefanya vizuri katika masomo ya science, naendelea kuahidi tena, sisi kama City College tutaendelea kuwa naye. Tutahakikisha anatimiza ndoto zake. Kama atahitaji kuwa mkulima bora, atakuwa. Kama anahitaji kuwa daktari wa mifugo, atakuwa. Kama atahitaji kuwa daktari wa binadamu, basi tutajitahidi awe hivyo. Tumeona shule yetu ina changamoto au ina upungufu wa zana za kisasa au za kudumu za kufundishia. Sisi kama City College Tanzania tutatumia uzoefu wetu tulionao katika miaka 13 mpaka sasa kuanzia tuanzishe vyuo vyetu. Kama mnavyofahamu, vyuo vyetu vipo nchi nzima katika mikoa tofauti, na sisi pia tunatumia vifaa vya kisasa na miundombinu ambayo ni bora. Kwa hiyo tutahamisha uzoefu wetu tulionao kwa ajili ya wenzetu ambao wanaendelea kukua. Kama katika kupata vifaa vya kufundishia, basi tutaendelea kuwasiliana na mkuu wa shule kuhakikisha sisi tunapokuwa tukienda China kuchukua vifaa, basi tutamuunganisha na namna tunavyofanya, ili basi kesho na kesho kutwa wazazi ambao mnajihusisha kuleta watoto wetu hapa, basi watoto wawe wanapata vitu ambavyo vinaendana na teknolojia ya sasa, si ndio? Teknolojia yetu inakuwa, nchi yetu inakuwa, mazingira yanakuwa. Kwa hiyo hata na sisi vijana na watoto wetu basi wanatakiwa kusoma katika mazingira yaliyo ya kisasa. Kwa hiyo teknolojia sisi tunavyoifanya, tutawafanya na watu wetu wa Nduguti Pre and Primary School kuendelea kujitahidi au kufanya kwa teknolojia iliyo ya juu, ikiwemo upatikanaji wa kompyuta. Naamini mnafanya hivyo, si ndio? Tutajitahidi na sisi tuweze kupata mchango wetu kidogo kwenye shule hii.
ili basi wanamkalama tufaidike kwa pamoja. Tumeona hapa tuna changamoto ya maji, sio kwamba hatupati kabisa, yanapatikana lakini kwa uchache. Kwa hiyo kwa uzoefu tulionao tutashirikiana nao, basi kwa muda mfupi Nduguti pia iweze kuwa ina maji 100% ndani ya masaa 24 na watoto wetu wakae kwenye afya iliyo bora. Wana Nduguti safi. Wazazi jamani, mmenuna hata wakisema asante.
Sisi tunashukuru management.
Sisi tunaendelea kushukuru sana kwa kutuamini na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha mambo yetu yanaenda sawa ili tuweze kupata vizazi vyenye afya njema na uwezo mkubwa wa kujitegemea hapo mbeleni. Mbali na kusema hayo, ninaendelea kusema kwa City College au kwa Mkalama wote sasa. Mkalama mmekuwa ni watu wetu wa karibu au tumepata ushirikiano kutoka kwenu, kwani mpaka sasa vyuo vyetu vina wanafunzi 84 kutoka Mkalama. Kwa hiyo tunaamini pia kupitia shule yetu ya Nduguti na uwezo wa watoto ambao wanawatengeneza, basi tutaendelea kuvuna matunda ya Mkalama kupitia Nduguti na sisi City College tukaendelea kuendeleza watoto hawa. Kwa hiyo tunawaombeani sana wazazi uwezo na utashi wa kushikana na kusaidiana na shule ya Nduguti kuelimisha watoto waweze kufikia malengo yao. Mwisho kabisa, nisiwe mzungumzaji sana, najua leo ni siku ya furaha. Leo najua wazazi mpo tayari kuwafanya watoto wetu na kuwaspoil. Nisitumie muda mrefu sana, niendelee kushukuru uongozi wa shule, niendelee kushukuru walimu na niendelee kushukuru wananchi wote wa Mkalama kwa kuhudhuria, na niwaombe sasa MC, nipo tayari kutoa vyeti kwa wanafunzi waliofanya vizuri na kuhakikisha wanaenda kufanya mtihani sawa.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.